Karibu mpenzi mtazamaji katika mwendelezo wa somo letu la mafunzo ya HTML kwa kutumia simu. Na hili ni somo la nane katika mlolongo wa masomo yetu. Katika somo lililopita tuliona namna ya kukodi website kulingana na tulivyosoma kutoka somo la kwanza mpaka somo la sita. Hivyo somo la saba tukaona kwa video kabisa namna kukodi website. Vile vile nikakwambia kwamba somo la leo, somo linalofuata, tunakwenda kuhost website yetu, kuiweka live watu waweze kutembelea. Kwa hiyo nilikwambia kwamba tutatumia TrebEdit ambayo ndio hii kama ulivyoona mafunzo yetu. Tunakwenda kwenye menu hapa, tunakwenda kwenye workspace. Workspace tunakwenda kuangalia website yetu tutaingiza ndio hii hapa kama inavyoonekana, na haya ndio mafaili, na hii ndio faili kuu, ndio ukurasa mkuu ambao ndio index page, ambao ndio kama inavyoonekana hapo. Na kwenye simu yako itaonekana kama hivi. Hizi ndio menu kama inavyoonekana hapo. Ukiklik moja hapo na kwenda kwa ukurasa mwingine, ukiklik HTML na kwenda kwa ukurasa huo unavyoonekana hapo. Kwa hiyo unaweza kutia data unazotaka wewe kwenye hizo menu. Ukiklik contact na kwenda contact us, kwa unaweza kutia contact hapa. Lakini vile vile kama inavyoonekana huku chini kuna linki. Hii nilikwambia katika somo lililopita kwamba hii ni live link kama inavyoonekana. Ukiklik hapa inakwenda kupeleka kwa website ya bongoclass ambayo ndio hii hapa kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo hii ndio website yetu. Hii nao ni link ambayo tumeklik ikatuleta hapa. Kwa tunarudi nyuma sasa, website yetu tunakwenda kuipeleka live ili kwamba watu waweze kuitembelea. Nilikwambia tunatakiwa tu export mafaili yetu. Kwa tunarudi kwenye TrebEdit, tunarudi kwenye hapa ukurasa mkuu hapa wa website yetu, una long click, ukimaliza hapo na export. Uki-export ina maana hili faili sasa litaweza kuonekana ndani ya simu yako. Kwa hiyo unakwenda kwenye simu hapo, unakwenda kwenye file manager. Ukienda kwenye file manager, inategemea na file manager ambayo unatumia. Kwa mimi hapa natumia hii Google File Manager. Na kwenda hapa kwenye internal storage. Nikifika internal storage natafuta TrebEdit ambayo ndio hii hapa TrebEdit, na hili ndio website letu. Kwa hili ndio tunakwenda kurekodi. Kwa hiyo tunakwenda kulihost. Sasa tunaingia kwenye website hapa, tunaingia kwenye internet, tunakwenda kutengeza akaunti kwenye mtandao unaoitwa infinityfree.net. Infinity Free, ukiandika infinityfree.com kama hivi hapa infinityfree.net, .net sio .com, .net. Ukiklik hiki hapo moja kwa moja unakwenda kupelekwa kwenye website ya Infinity Free. Hii ni website ambayo tunatumia kuhost website, yani website na host website, na hii ni free, ndio maana inaitwa Infinity Free, yani free without limitation. Infinity ni free ambayo sio kwisha, lakini haya ni maneno ya kibiashara. Ukweli ni kwamba hii ni free, lakini unapewa akaunti tatu, yani ukijiunga unapewa website tatu. Zikisha hizo unatakiwa ulipie ndio uweze kuongeza. Kwa hiyo kuna kuwa na free lakini si free kama ambavyo inatarajiwa. Lakini kwa ufupi unaweza kuhost database, unaweza kuhost PHP files kwa free, kwa kama inaonekana hapo. Lakini kama ingefunguka ingekuja menu hapo, tuna click menu, tunakuja kujisajili. Kwa hiyo kuna kusign in na kujisajili. Kwa sisi hapa tunakuja kujisajili hapo. Kwa hiyo naanza kujisajili hapa, natumia email ambayo tumetoa kwa mafunzo haya, mafunzo@bongoclass.com, mafunzo@bongoclass.com. Tia password hapo. Okay, ukishamaliza kutia password hapo, unakwenda kutia tiki hapa, I have read and agree to the term of service, kisha unakwenda kusema I'm not a robot hapa, unatia tiki. Baada hapo utafanyiwa verification.
Kwa ajili ili kuhakikisha wewe sio roboti. Verification ambayo imeletwa kama inavyoonekana hapo. Natakiwa utafute picha zote ambazo zina madaraja uziweke tiki. Verification imekubali kwa na kwenda create account na kwenda ku create account hapa. Verify your email, verification has been sent. Kwa hiyo natakiwa nirudi tena kwenye email yangu ili niweze kufanya verification. Kwa nitarudi kwenye email kufanya verification kisha tunaendelea. Okay, kwa hiyo badala ya kujisajili tayari nimesha verify account, tayari imeshafunguka kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo hapa ndio nipo uwanja wa ndani sasa. Kwa hiyo naambiwa no account, no account yet, kwa na create account. Kwa makini sana unapokuwa kwa website hii na matangazo, unaweza ukaklik sehemu ambapo haihusiki. Kwa kuwa makini sana na matangazo. Hawa wanasema wao wanatoa huduma free, lakini si free, unalazimishwa uangalie matangazo. Na hii ndio inakofanya wao waendelee na huduma hii, kwa sababu kusingekuwa matangazo wangeshindwa kuendesha website yao. Kwa hiyo kuwa makini sana na matangazo. Kila wakati unapoka click inapoweka load kuna matangazo yanakuja. Kwa hiyo kama usipokuwa makini utajikuta una click vitu vingine ambavyo havihusiki na utachelewa muda mrefu kwa kuclick matangazo. Kwa hiyo una click hapa create account. Tuna create account kama mnavyoona hapo tayari kuna litangazo hili. Kwa hiyo uwe makini sana. Unakwenda X una cancel tangazo hili. Nakata hapo. Kwa nakuja hapa create new account na kuja kutia jina la account. Ni hapa. Ni hapa nakuja kutia jina la account. Mfano nasema mafunzo HTML. Nasema HTML mafunzo. Nikitoka hapo nakuja kubadilisha ili iwe rahisi rahisi, tutachukua .apz ili iwe rahisi kukumbuka. Kwa hiyo website yetu itaitwa htmlmafunzo.apz.com. Kwa tuna search for domain hapa. Kwa makini sana hizi hatua. Ukitoka hapa tunakuja hapa kutengeza lebo account yetu. Hii lebo haiathiri link yako. Kwa hiyo unaweza kuweka lebo ili kwamba uweze kukumbuka. Kwa nasema HTML mafunzo. Mafunzo tayari hapo. Nakuja kuweka tiki hapa I'm not robot hapa. Okay, natakiwa mfanye verification, select all image with the taxi. Hapa pana taxi, hapa pana taxi, pana taxi. Na verify. Makubaliwa na create account. Sasa kwa kuwa nimeshaingiza tayari information na create account hapa. Okay, inasema successful, your account has been created. Tayari account imeshatengenezwa. Tunakwenda kwenye control, tunakwenda kwenye client area, kwenye dashboard hiyo. Hii ndio dashboard yetu kama inavyoonekana hapa. Label ndio ile nilokuambia pale, ni ndio main link hii hapa. Lakini tukitaka kuingia kwenye website yetu tutaweza kuingia kupitia linki kama hizo unavyoona hapa, main domain link kuna hii hapa, nyingine kuna ile ambayo tumeandika wenyewe hii hapa HTML mafunzo. Kwa hiyo inachukua muda mpaka kuwa sawa. Kwa sasa hivi ukikliki haitakuonyesha chochote, kwa hiyo inaweza kuchukua muda wa dakika kadhaa hivi mpaka kuja kuwa sawa. Ukikliki sasa unakwenda kwenye website. Kwa hiyo uwe mvumilivu baada hapo. Kwa hiyo hizi ndio taarifa zetu. Kama baadaye tutakuja kuzungumzia mambo ya database, basi tutakuja kucheki hapa database namna kuinstall database. Kwa hiyo hapa ni free, free kabisa, unaweza kuinstall website yako free bila malipo yoyote. Afu pia ni rahisi kuliko maeneo mengine, kama hapa tunatumia simu. Okay, kinachokifuata hapa tunakwenda kwenye file manager kwa ajili ya kwenda kuweka mafaili ya website yetu. File manager.
File manager bado ina load hapo. Hapa kwa file manager ndio tunakwenda kuweka website yetu. Kwa hiyo link inasumbua, naweza ku refresh hiyo control panel tena. Unakwenda control panel, unakwenda ku accept, kwa I approve, kukubaliana na sheria zao, to notify you the changes na vitu vingine. Kwa hiyo na approve hapa, kisha approve hapo, tunarudi tena hapo kwenye file, tunakwenda hapa sasa tuko kwenye control panel, tupo kwenye control panel. Kwa ndani ya control panel kuna vitu vingi vinavyoonekana hapa, kuna databases zinavyoonekana hapo, PHP MyAdmin, remote MySQL zipo hapa nyingi tu. Kwa hiyo huduma nyingine hapa ni free, nyingine mpaka ulipie. Zipo huduma za email. Sasa sisi lengo letu tunatafuta file manager. Kwa tunakwenda kwenye file manager kwa ajili ya kwenda kuupload website yetu. Haya, hizi ni mafaili ya awali ambayo tutakuja kujifunza mbele ya safari huko, lakini kwa sasa unaambiwa do not upload your files here. Hapo uweze ukaweka website yako. Kwa unakuja kwenye htdocs, hapa ndo ambapo unatakiwa kuweka website yako. Kwa tuna open hapa. Tukisha open hapa ndio anasema files for your website should be uploaded here. Kwa hapa ndio utaweka mafaili yako. Kwa hiyo tuna add file hapa, tuna add files, upload file, tuna click hapa, tunakwenda kutafuta mafaili yetu. Kumbuka tunakuta kwa folder la TrebEdit kama tulivyoona kule, ambao tunakwenda kwenye Root Explorer. Hapa mimi kwa kuwa situmii simu ya kawaida, hapa natumia emulator, lakini kwa kuwa natumia simu ya kawaida utakwenda kwenye faili manager moja kwa moja katika storage. Kwa tunakuja hapa storage. Tukifika storage tunatafuta TrebEdit, hii hapa kama inavyoonekana hapa, tuna click kwa website, tunaanza kuupload faili moja moja. Tunaanza hili Android, tayari limesha uploadiwa kama inavyoonekana hapo. Tunakuja kuupload jingine, upload files, document, Root Explorer, tunakuja kuupload contact, tayari hiyo. Tunakuja tena hapa document, Root Explorer, tunakuja kuupload HTML hiyo hapo. Okay, tuna upload tena faili nyingine, nakuja index. Okay, tuna upload lingine video.html. Usione ugumu kama ni website yako kubwa sana, utakuja kuweza kuupload folder baadaye. Utajifunza namna ya kuupload folder, yani una upload folder zima kwa wakati mmoja unaliupload, kwa huna haja ya kuweka faili moja moja, lakini kwa sasa tuanze hivi. Kisha tunakwenda kuupload folder la image pale, folder la image ambalo liko hapa, faili ili hapa image, tunakwenda kuliupload folder hili, tayari folder la image. Kwa ufupi, haya ndo mafaili website yetu, na hapa inaonekana website imeshakamilika. Kwa ufupi hapa tumeshamaliza kuhost website yetu. Sasa inaweza kuchukua dakika kadhaa hivi mpaka website kuwa live, lakini kwa ufupi hapa tumemaliza kwa kuwa mafaili yetu yako hapa. Kwa tunaweza kurudi nyuma kwa ajili ya kuihakikisha kama website imeshaanza kufanya kazi, lakini kama nakwambia kwamba inaweza ikachukua muda kadhaa mpaka kuja kuwa sawa. Kwa tunaweza tukaitest sasa hivi na ikawa pia bado. Sasa endapo utahitaji kuedit ya mafaili yako, na click faili hapa tap, afu unakuja edit hapa, Unakwenda kuedit kodi. Endapo pengine unahitaji kuedit kodi zako, unaingia pale faili lolote lile, unasubiri lifunguke kama hapo, utakutana na kodi, unaanza kuedit moja moja kama inavyoonekana hapa. Kodi zetu zilikuwa ndo hizi. Kwa una date hapa, una edit huku una save, unaweka automatic save hapa. Ukimaliza kuedit una close hapa. Okay, hebu turudi nyuma. Inaonekana website yetu bado haijakuwa sawa, hatuwezi tukaipata live, lakini itachukua dakika kadhaa hivi hata risala zikafika, website yetu itakuwa tayari kutumika. Sasa turudi nyuma kidogo. Okay. Turudi nyuma kwenye Infinity Free. Mtandao utakuwa unasumbua kama hivyo hapo. Lakini tu nikwambie kwa ufupi, website yetu tayari tumeshai upload, imeshakamilika hapo. Wewe kilichobakia sasa hivi ni kusubiria kunywa kahawa, kutulia kachonjo. Baada ya dakika kadhaa unakuja kutest. Sasa hapa nikataka nirudi nyuma nikuoneshe linki ambayo tunakwenda kutumia kwa ajili ya kutesti website yetu. Kumbuka jina ambalo umetumia wewe na ambalo umetumia mimi hayatafanana, wataweza kukuzuia, hayataweza kufanana, lakini hilo hilo jina ambalo utakuwa umetumia wewe, basi tutakuja kulicheki namna kwenda kulipata, namna kwenda kuclick ili kucheki kwamba website imekamilika ama bado. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye dashboard yetu kama inavyoonekana sasa, baada ya kulog in na akaunti yetu tumetengeza kama inaonekana sasa hivi kuna akaunti moja ndio hii HTML mafunzo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, una click kwenye HTML mafunzo hapa. Ukisha click unakuja kwenye taarifa zako, tunakwenda kwenye linki ile ambayo tumetengeza, kama unakumbuka ilikuwa ni mafunzo.epz.com. Kwa tunakwenda kukliki hapa tuone je, website yetu inafanya kazi. Tuna click hapa tab. Tukikliki mtandao unasumbua, lakini ni kuonesha kitu kimoja hapa kwamba kama unakumbuka linki ambayo ilikuwa inasema mafunzo no HTML mafunzo.apz.com. Tuna click hapo tunaingiza, nimekosea kidogo hapa, ni APZ sio APX. Okay. Kwa hiyo website yetu tayari ipo live kama inavyoonekana hapo. Unaweza kuclick hapa Android kama inavyoonekana hapo. Unaweza kuclick HTML na kwenda kwenye HTML. Una click hapa kwenye video inakwenda kwenye video kama inavyoonekana hapo. Una click kwenye contact na kwenda kwenye contact. Pia kuna linki, ukiclick link ya bongoclass inatakiwa kupeleke nje, lakini kutokana hii ni akaunti ya bado ya free, kwa hiyo mambo mengi hajakuwa sawa, lakini kwa ufupi website yetu imekamilika kama unavyoona image na vile vile na shida haiload, lakini kwa kuwa hapa ni mwanzo tu, baadaye tutakuja kujifunza error imetokea wapi na namna gani ya kusolve. Lakini kwa ufupi lengo ni kwamba kuonesha namna ya kuhost website, na tayari website yetu hii tumeihost. Hapo ulipo unaweza kuingia kwenye link hii htmlmafunzo.apz.com kama inavyoonekana hapo, uitesti kama ni kweli.
Mpaka kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tayari tumemaliza somo letu la HTML. Basi tukutane masomo mengine tutakapozungumzia mambo mengine kuhusiana na kutengeneza website na blog. Asante na karibu tena.